Tabora, karibu Toronto.
Viongozi wa MANISPAA ya Tabora wameeleza walivyonufaika katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo fedha za maendeleo zilizokuwa zimetengwa ni shilingi bilioni 15.2 na mpaka sasa wamepokea shilingi bilioni 9.3 sawa na asilimia 87. Haya yamebainishwa na mkurugenzi wa MANISPAA ya Tabora Peter Nyanja wakati akizungumza katika kikao kazi pamoja na waandishi wa habari. Amesema haijawahi kutokea fedha za maendeleo zikatolewa katikati ya mwaka wa bajeti.
Kwenye fedha za maendeleo ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania katika MANISPAA ya Tabora tulikuwa tumetengewa bilioni 2 milioni 436 687 milioni. Mpaka sasa fedha zote hizo bilioni 2.4 zimeshatoka. Na haya ni mafanikio makubwa ambayo chini ya uongozi wake haijawahi kutokea fedha zote za maendeleo zikatolewa katikati ya mwaka wa bajeti. Ni katika kipindi cha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kingine, fedha za tozo ambazo manispaa yetu ilipangiwa milioni 395.4, ameweza Mheshimiwa Rais kutupa fedha zote na utekelezaji unaendelea huko katika hatua mbalimbali katika fedha za tozo ambazo ni ujenzi wa kituo cha afya Tumbi, lakini pia kuna ujenzi wa sekondari.
Kwa upande wake, Meya wa MANISPAA ya Tabora Ramadhani Kapela amepongeza suala la utawala bora, ambapo kwa MANISPAA ya Tabora zaidi ya watumishi 600 wamepandishwa cheo katika idara mbalimbali na kupelekea kufanya kazi kwa weledi na kuongeza mapato ya halmashauri.
Manispaa yetu imewapandisha cheo katika madaraja mbalimbali katika idara mbalimbali watumishi 653 ambao kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini katika hilo hilo watumishi sasa wa manispaa wanafanya kazi wakiwa na morali, hawana hofu, hawasukumwi, na ndio maana sasa utendaji wa kazi unakwenda mbele. Tunaposema utendaji wa kazi unakwenda mbele ni pamoja na ukusanyaji wa mapato pamoja na utoaji wa huduma. Kwa hiyo ni watu ambao sasa wanafanya kazi bila kusukumwa.
Haya ndiyo mafanikio ya mwaka mmoja kwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika MANISPAA ya Tabora tangu aliposhika nafasi hiyo ya uongozi mwezi Machi mwaka jana baada ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia.
Wana Tabora, tujenge umoja. Tatizo moja ninaloliona hapa Tabora ni majungu. Majungu ni mengi. Ukigeuka huku unakutana na jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili. Mimi ni mtoto wenu, lazima niwaambie ukweli. Majungu hayajengi mkoa, majungu hayajengi umoja. Niwaombe sana viongozi, pamoja na viongozi wangu wa chama na serikali na viongozi waliopewa madaraka mbalimbali katika mkoa huu, jengeni umoja.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni MANISPAA ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.